Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji, ni matumaini yangu kwamba mupo salama. Karibu ni wapashe yale ambayo yamejiri katika taifa la Kenya. Katika taifa letu la Kenya hamna siku ambayo tunaweza tukasema kwamba siasa mbaya zimeweza kuisha. Serikali ambayo iko mamlakani yake Rais William Samoei Ruto unakuta kwamba inajaribu kujionyesha kwamba wako mamlakani, aswa katika ngome ambazo si zake. Mbona nazungumza hivyo? Siku ya Jumatano tarehe 17 mwezi wa Januari mwaka 2024, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alikuwa anaendeleza mchakato wake wa kuweza kuwasajili wanachama wapya ndani ya chama cha ODM katika kaunti ya Bungoma. Mnamo siku ya Jumanne alikuwa upande wa Vihiga pamoja na kaunti zingine Busia. Sasa siku ya Jumatano alikuwa anaendeleza msururu wake wa rallies ili kuweza kuhakikisha kwamba anawasajili wanachama wapya. Alipoweza kufika upande wa Posta Bungoma, ziara yake Raila Amolo Odinga iliweza kukumbwa na changamoto. Vijana ambao walikuwa wamebeba marungu, vijana ambao walikuwa wamenunuliwa, wamepewa handouts, walikuwa wamepewa pesa, vijana ambao walikuwa wamebeba mawe walianza kurusha mkutano wake Raila Odinga, msafara wake Raila Amolo Odinga mawe, wakirusha rungu. Hapa ndipo siasa za Kenya zimeweza kufika.
Na inawezekana.
Leo ni leo.
Lero, lero ni lero. Lero, lero ni lero.
Inawezekana. Leo ni leo. Inawezekana.
Ndoto yao ambayo walisema, Mungu bariki nchi hii yetu ya Kenya, haki iwe ngao na mlinzi.
Leo ni leo. Inawezekana. Leo ni leo.
Umeweza kujionea marungu. Serikali ambayo iko mamlakani imekataa kabisa kushindwa mpaka kwenye ngome ambazo sio zake. Kumbuka kwamba katika kaunti ya Bungoma ni nyumbani kwake spika wa bunge la kitaifa Bwana Moses Wetangula, na kule ni katika ngome ya chama chake cha Ford Kenya. Na watu ambao walikuwa wanarusha mawe msafara huu wa Raila Odinga walikuwa wanaimba kwamba Ford Kenya, Ford Kenya, ishara kwamba walikuwa wamenunuliwa ili kuweza kuvuruga mkutano wake Raila Odinga, ili mkutano ule uonekane kwamba Raila amekataliwa. Lakini kwa bahati mzuri maafisa wa polisi waliweza kutuliza joto, mkutano ule ukaendelea kama sawa. Mkutano ule ukaendelea mbele na wakaweza kuwasajili wanachama wapya. Lakini je, mbona serikali inaamua kuwatumia vijana ambao hawana kazi? Just imagine katika taifa la Kenya, badala ya uongozi wa Kenya kuweza kuwapea vijana kazi ambayo itakuwa inawapea mshahara kila mwezi, wanaamua kuwapea 1000 1000 siku moja ili kuweza kuleta vurugu katika mkutano. Sasa na kesho ule kijana atakula wapi? Anyway, nataka niweze kukueleza mbona serikali hii iliamua kufanya kitendo hichi kuelekea kwake Raila Amolo Odinga, kuelekea kwake msafara wake Raila Odinga ambao ulikuwa upande wa Bungoma. Lakini kabla ya hapo, unajua huyu mtu ambaye anaitwa Edwin Sifuna ambaye ni Secretary General wa chama cha ODM aliweza kuambia viongozi ambao wanawapea vijana pesa ili waweze kuvuruga mkutano wa ODM waache mambo kama hayo. Vijana wale wanapaswa kuweza kupewa kazi, sio kuweza kupewa vijihela kwa siku moja waende kuvuruga mkutano. Na nielewa, enzi za kuvuruga mikutano ili kuweza kuonyesha ubabe ziliisha kitambo. Sasa hivi watu wana argue kutumia ubongo. Hivyo ndivyo Mheshimiwa Edwin Sifuna aliweza kusema.
Kwa hivyo kwa wale walikuwa wanajaribu kupanga fujo, Wacha tuwaambie kwamba siasa za fujo zilipitwa na wakati. Ukiona mtu anaanza fujo ameshindwa na akili. Kama wewe unajiona wewe ni kiongozi mzuri sana, uko na mawazo mingi na unajua kizungu kushinda Sifuna, tuandikishane tu Thursday kesho, twende Citizen asubuhi, wakuulize maswali, waniulize mimi maswali, si ndio? Siku hizi watu wanapigana na akili, lakini ukiona mtu akifika Nairobi hawezi kuongea hata kwa bunge kitu ya maana kuhusu watu wake wa Bungoma. Akienda kwa TV anajiumauma, kizungu imemshinda, lakini nyumbani kubeba mipini, yeye ndio namba 1 kwa matanga. Hao ndio viongozi mnataka nyinyi? Ambia hao watu tumekataa mambo ya mipini katika siasa za Kenya. Tunataka mtu akuje na nini? Akili. Kama huna akili kaa nyumbani. Na mimi najua kuna wengi ambao wako na akili hapa Bungoma, ila wamezuiwa kuinuka na hiyo mipini.
Lakini je, mbona William Ruto, Moses Wetangula na mtu ambaye anaitwa Musalia Mudavadi waliweza kufanya haya kuelekea kwake msafara wake Raila Amolo Odinga upande wa Bungoma? Kabla tujaweza kuliangazia hilo, tafadhali ni maombi yangu kwamba kama wewe ni mgeni hapa, piga subscription, like video, bonyeza kengele, sambaza kanda hii, yani share kuelekea kwa group 1 2 3, ili tuweze kuendelea kukua familia kubwa. Karibu tuweze kusonga mbele. Enzi za kuweza kufuruga mikutano ziliishwa ama ziliweza kupitwa na wakati. Sasa hivi mkutano ambao unafaa kuandaliwa, kila mtu ako na uhuru wa kuweza kuandaa mkutano mahali popote. And furthermore, upande wa Western ni ngome ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So serikali sioni haja ya kuweza kumtumia vijana waweze kuvuruga mkutano wake. Anyway, sababu ya kwanza ambayo iliweza kufanya utawala wa Bwana Ruto kuweza kutuma vijana kuvuruga mkutano wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga upande wa Bungoma, sababu number 1, utawala huu unamuogopa Raila Amolo Odinga. William Samoei Arap Ruto and his Kenya Kwanza allies, they fear Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Baba unajua ni tsunami. Kitu ambacho hujui. Baba ni tsunami. Akiamua kuandikisha watu kuingia kwa chama, wanaingia wingi. Na sasa hivi wameweza kuogopa kwamba ground huende ka shift. Na kipindi ambapo ground ina shift ifikapo 2027 utapata kwamba hawana uungwaji mkono. Kipindi ambapo nasema ati kwamba ground ita shift upande wa Bungoma, just imagine ndugu yake mtu ambaye anaitwa Moses Wetangula, ambaye anaitwa Fred Wetangula, ameweza kuhama kutoka chama cha Ford Kenya chake Moses Wetangula na kuweza kuingia ODM. Jinsi ambavyo unaona hapa ni kwamba Azimio leader Raila Amolo Odinga on Wednesday received National Assembly Speaker Moses Wetangula's younger brother Fred Wetangula to the Orange Democratic Movement ODM. Fred Wetangula is also the young brother to Westland MP Tim Wanyonyi. The Azimio leader also welcomed Bungoma politician Majembe Machanja into the party. On Tuesday, ODM received several defectors from rival parties during its grassroots recruitment drive in Vihiga. Unaona mtazamaji wangu, wanaogopa kwamba ground huende ka shift, jinsi ambavyo umeweza kuona kwamba ground tayari imeweza kushift. Ndugu ya Moses Wetangula ameweza kumpea aibu, ametoka ndani ya chama cha Moses Wetangula Ford Kenya, ameingia ODM. Sasa hivi ndugu wa Moses Wetangula wawili wako ndani ya chama cha ODM, Tim Wanyonyi na Bwana Fred. Na nielewe mtazamaji wangu, hicho ndicho kiliweza kusababisha wao kuweza kuvuruga mkutano wa Raila Odinga. Hawataki watu waweze kumove, waweze kuelekea ndani ya chama cha ODM kwa sababu wanamuogopa Raila Odinga kwamba huenda akawarecruit watu wengi wakaweza kuingia ndani ya chama cha ODM, alafu kile chama cha UDA kikaonekana kama ambacho hakina wafuasi. Na unajua kipindi ambapo Raila Odinga anapita kote nchini, vile vile anaendelea kuwachanua Wakenya kwamba gharama ya maisha imepanda, kazi hamna hapa nchini, taxes zimeendelea kupandishwa. Unapata kwamba watu wengi ambao waliweza kupigia serikali hii kura kutoka upande wa Western wanaendelea kuhama. So hiyo ndio sababu number 1 kwamba huenda watu wengi wakaweza kuhama kuelekea kwa upande wa Raila Odinga, wanamuogopa, they fear Raila Amolo Odinga. Sababu nambari 2 ambayo iliweza kusababisha wakaweza kuvuruga mkutano wake Raila Amolo Odinga, yani wakapanga kuweza kuvuruga mkutano wake Raila Odinga upande wa Western part of Kenya, ni kuweza kuondoa aibu kwamba maeneo ya Bungoma, ngome yake bwana Moses Wetangula imeweza kuvamiwa na watu wengi wameweza kuhama, wameingia upande wa chama cha ODM. Kumbuka kwamba mtazamaji wangu, hii ni ngome ya Moses Wetangula. Hapa ndipo aliweza kuchaguliwa kama seneta, lakini kipindi ambapo aliweza kuchaguliwa kama speaker akaweza kujiuzuru na mwingine akakuja akachaguliwa kama seneta. So Bwana Wetangula hataki kuona aibu kwamba watu wengi ngome ya chama cha Ford Kenya wameweza kuhama kutoka chama hicho, wameelekea upande wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya na kuweza kupea muungano ule nguvu zaidi tukiwa tunaelekea katika uchaguzi wa mwaka 2027. So walikuwa wanataka kuweza kujiondolea aibu kwa sababu hii ni ngome ya Wetangula na Wetangula yuko kwenye serikali na Wetangula ndio nambari 2 ama nini? Yeye ndio mtu mwenye nambari 3 after Rigathi Gachagua, mtu ambaye ni mkubwa. So ngome yake ikivurugwa anaona vibaya. Sababu nambari 3 ambayo iliweza kufanya muungano wa Kenya Kwanza kuvuruga mkutano wake Raila Odinga upande wa Bungoma ni walikuwa wanataka kuweza kuvunja Raila Amolo Odinga moyo aachane kabisa na huu mchakato ambao ameweza kuanza wa kuweza kurecruit new members to ODM. But wakapata kwamba Raila Odinga si mtu ambaye anavunjika moyo hivi hivi. Na nielewa. So unajua baada ya uchaguzi huu kuweza kuisha, licha kwamba Bwana William Ruto aliweza kuingia mamlakani kwa njia ya mkato, Raila Odinga aliamua kwamba ni heri akisuke chama cha ODM kuelekea kwa uchaguzi ujao. Muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya waliweza kuelewana kwamba waingie ground, wawasajili wanachama wapya kwa kila chama, Wiper, NARC Kenya, ODM, ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wengi wanaingia ndani ya chama ifikapo 2027 wapate boost kubwa, wakichanganya na jinsi ambavyo Bwana Ruto ameweza kuwatesa Wakenya hapa nchini, wamchukue nyumbani, alafu Raila ama Kalonzo aweze kuingia State House. But hatua hizi za Raila Odinga kuweza kupita kila kaunti akiwasihi wananchi waweze kujiunga katika chama cha ODM zimeweza kumnyima William Ruto na Rigathi Gachagua usingizi. So wanataka kumvunja Raila Odinga moyo ili asije akaendelea na huu mchakato wa kuweza kuwasajili wanachama wapya. Na sababu ya mwisho ni kwamba wanataka kumnyang'anya Raila Amolo Odinga ngome yake ya Western. By the way, ukiweza kuangalia Western part of Kenya imekuwa ikimuunga Raila Odinga, kumuunga Raila Odinga mkono kwa muda mrefu, kwa muda mrefu. So Bwana Ruto ukiweza kuangalia vizuri, katika uchaguzi uliopita alikuwa amewekea Moses Wetangula na Mudavadi kwamba wakipata asilimia 30 ya kura kutoka upande wa Western watawapea asilimia 30 ya cabinet secretaries. So na katika uchaguzi uliopita Mheshimiwa Ruto aliweza kumshinda Raila Odinga kwa kura 200,000 peke yake. So Bwana Ruto ameweza kuogopa kwamba hao watu 200,000 huenda sasa hivi wameweza kuhama. Na nielewe mtazamaji wangu, huenda wameweza kuhama kutokana na kwamba ameongeza taxes, kutokana na kwamba amekataa kupunguza gharama ya maisha, kutokana na kwamba high rate of unemployment imeweza kuonekana katika taifa la Kenya. So they want to snatch the western part of Kenya from Raila's hands, waweze kuchukua upande wa Musalia Mudavadi pamoja na mtu ambaye anaitwa Moses Wetangula ili waweze kushirikia, yani waweze kushikilia serikali, wasije wakaachilia serikali ifikapo 2027. Kumbuka kwamba let me tell you, sasa hivi almost 1 million people in Kenya wameweza kuhama kutoka Kenya Kwanza, wameingia ndani ya Azimio. Kwa sababu gani? Nimekueleza katika uchaguzi uliopita Raila Odinga alipata 6.9.
Bwana Ruto akapata 7.1 according to Chebukati. Lakini ukiweza kuangalia kile kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kuitisha signatures, si watu waliweza kujitokeza zaidi ya milioni 10. Ni ishara kwamba hata wale ambao waliweza kupigia Bwana Ruto kura wameweza kuchoka na yeye. So wanataka kuvunja Raila Odinga moyo, waweze kumnyang'anya ngome ya Western. Wakishamnyang'anya wamlazimisha aritae. Akisha retire Bwana Ruto atawale jinsi ambavyo anataka. Anyway, wazo lako mtazamaji ni lipi baada ya hii vurugu ambayo iliweza kutokea kuweza kuvuruga mkutano wake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga upande wa Western Bungoma, nyumbani kwake Bwana Moses Wetangula, nyumbani kwake mahala ambapo ndugu yake mdogo Moses Wetangula bwana anaitwa Fred, alikuwa anaitwa nani? Unajua sitaki nizungumze vitu ambavyo sivijui. Ya Fred Wetangula aliweza kuhama na akaweza kuingia ndani ya chama cha ODM. Sema nasi na rejea mengi tena zaidi.